Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Machi 5 siku ya Alhamis. Mada inasema maagizo ya wanadamu. Soma Wakolosai 2 aya 20 hadi 23. Unaelewaje onyo la Paulo kwa kuzingatia mambo mengine yaliyojadiliwa katika sura hii? Kama katika waraka wake kwa Wagalatia, Paulo anaelezea tatizo linalohusu kushika kaida za kidini za Kiyahudi kama mafundisho ya awali ya ulimwengu. Wakolosai 2:8 na 20. Linganisha Wagalatia 4 ya 3 na ya 9. Kwa maneno mengine, kama hekalu la duniani, vitu hivi ni vya duniani, lakini wenyeji wetu uko mbinguni. Hatupaswi kuelemewa na sheria za utaratibu za kaida za kidini, kwa sababu zilikuwa ishara tu ya uhalisia ambao tunaufurahia sasa kwa njia ya Kristo. Yaani, ingawa kwanza zilitolewa na Mungu, maagizo au sheria hizi zikiwa zimetimiza kazi yake hazihitajiki tena, kwa sababu taratibu hizi zote ziliondolewa pale msalabani, kama ilivyoonyeshwa na mkono wa kiungu uliopasua pazia la hekalu, Mathayo 27:51. Linganisha na Danieli 9:27. Wakristo, ikiwa ni pamoja na Wakristo wa Kiyahudi, hawako chini ya taratibu hizi. Kwa kujitiisha kwazo, tungekuwa tunajifananisha na ulimwengu huu unaopita, tofauti na ulimwengu mpya tulioahidiwa katika Kristo. Hata hivyo, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Petro wa pili sura ya 3 ya 13. Na si tu urekebishaji wa hii ya zamani au iliyochakaa. Kando na ukweli kwamba Mafarisayo na waandishi waliongeza masharti ya ziada ya kibinadamu juu ya taratibu za Musa. Tazama Marko sura ile ya 7 ya kwanza hadi 13. Kuendeleza taratibu za kaida za kidini za Agano la Kale ambazo zilikuwa zimetimizwa na Kristo kusingeweza kuchukuliwa tena kuwa zinahitajika kiungu, bali tu kama wajibu uliowekwa kibinadamu. Kwa hakika, inaonekana kwamba zilikuwa zinakuwa mzigo kwa imani, kinyume na kitu ambacho kingeizidisha. Ni rahisi sana kuanza kuangalia kufanya mambo haya yote kama si tu kujifanya kuwa bora kuliko wale wasioyafanya, jambo ambalo ni baya kabisa, lakini pia huenda hata kiwerevu kwa namna fulani, kama anayestahili wokovu, mtego ambao hatutaki kuuingia. Katika historia yote ya Kikristo, wataalamu wa Biblia wameshindwa na jaribu la kutoa matangazo ya kidini, wakijitwalia wajibu wa Roho Mtakatifu katika kuwaongoza waumini kuhusu kile kifungu kinachomaanisha. Kristo mwenyewe ndiye chemchemi ambayo kwayo ukweli wa maandiko unatoka, kama anavyofundisha Paulo na waandishi wengine wa Biblia. Tunawezaje kuhakikisha kwamba tunaelewa kwamba msingi wetu pekee wa wokovu unatokana na kile Yesu alichotutendea nje yetu, badala yetu, bila kujali chochote anachofanya ndani yetu? Hii ni Machi 5, siku ya Alhamis. Mada ikisema maagizo ya wanadamu. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya mada hii siku ya leo. Kesho tutajifunza zaidi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.